Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi hii Aisam Bestland Property Limited ni channel maalum kwa ajili yako wewe ambaye unahitaji viwanja, mashamba na nyumba za kununua hapa mjini Dar es Salaam na Pwani kwa ujumla. Katika channel yetu pia utapata fursa ya kujifunza mambo mapya kuhusiana na ujenzi salama wa makazi, ramani za majengo yani na ujenzi kwa ujumla. Ni hapa hapa Bestland Property Limited, usibanduke. Hivyo tunakuomba usubscribe, ulike, ucomment na kushare ili uwe wa kwanza pindi tutakapotoa video nyingine iweze kukifikia moja kwa moja na uendelee kujifunza masuala mbalimbali kuhusiana na viwanja. Mada ya leo ni kujuze kuwa tutazungumzia kuhusiana na ni vipi utaweza kupata kiwanja sahihi na kwa muda sahihi. Hivyo sisi tutakwenda kukuzungumzia hatua za kufuata ili uweze kupata kiwanja bora na sahihi. Mada hii itakupa maarifa na ujuzi, lakini pia itakuepusha na migogoro mbalimbali ya ardhi ikiwemo kutapeliwa, kubomolewa kwa jengo lako na kujenga sehemu ambayo sio sahihi. Wewe usibanduke hapa Bestland Property Limited, tunakuletea mengi mazuri. Nikuombe kuwa nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka kufikia pale tamati, kwani huko mwishoni utapata fursa ya kuuliza maswali kupitia comment ambazo utaandika pale chini. Ni kuase pia subscribe, like na kucomment, na sisi hatuna hiana, tutakufahamisha zaidi mpaka tunahakikisha unaelewa. Bila shaka yafuatayo ndio mambo muhimu ya kuzingatia wakati unataka kununua kiwanja ama viwanja hapa mjini kwa ajili ya makazi. Hatua ya kwanza, unapaswa kabisa kumtambua mmiliki halali wa eneo hilo ambalo unahitaji kulinunua. Hapa unahitajika kufanya uchunguzi kuanzia kwenye nyaraka, yani document halali zinazoonyesha umiliki wake, mfano hati miliki inaitwa title deed. Lakini pia utafanya uchunguzi katika hati ya mauziano, sale agreement, au hati ya kimila na kadhalika. Pia kama kuna majirani unapaswa kwenda kuuliza kuhusiana na taarifa za huyo mmiliki wa kiwanja hicho. Pengine huyo mmiliki ana wiki 3 katika hilo eneo, basi inabidi uulizie taarifa zake ili majirani wakupe taarifa kamili, usije ukaibiwa bwana. Hatua ya pili ya kufuata kipindi unanunua kiwanja kwa ajili ya makazi hapa mjini, fahamu matumizi sahihi ya eneo husika. Hapa itakubidi uulize katika ofisi ya mtaa iliyopo karibu na eneo unalotaka kununua. Kwa kufanya hivi utaepuka changamoto kubwa baadaye kama vile kubomolewa, kuhamishwa au kusitishwa ujenzi wako. Hii ni kwa nini? Ni kwamba kila eneo lina matumizi yake. Kuna maeneo mengine ni matumizi kwa ajili ya makaburi, maeneo mengine ni matumizi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimifugo, maeneo mengine yapo kwa ajili ya ujenzi wa masoko. Hivyo utakaponunua kiwanja eneo hilo na ukajenga nyumba, hakika hakika utahamishwa. Epuka sana hayo mambo. Hivyo fuatilia na ulizia katika ofisi ya mtaa husika ili kuweza kuepuka hayo yote. Hatua ya tatu ni kwamba unahitajika kukagua eneo husika jinsi lilivyo. Hapa utachunguza zaidi mandhari yake, namna inavyoonekana. Wataalamu wanasema utaangalia jiografia ya eneo husika. Hitajio la ardhi linaendana na matumizi yako bwana. Ikiwa wewe unahitaji eneo la makazi, yani kujenga nyumba kwa ajili ya kuishi, basi huna budi kuchagua eneo zuri tambarare ambalo halituamishi maji kipindi cha masika, yani kipindi cha mvua, kwani utaepuka majanga kama vile mafuriko, kutitia kwa nyumba na kadhalika. Ila ikiwa unahitaji eneo kwa ajili ya kilimo, basi si vibaya ukajipatia eneo la pembeni ya mto au bonde ili uwe rahisi kwako kufanya kile kilimo cha umwagiliaji kipindi mvua hazinyeshi. Hatua ya nne, ndugu yangu, ya kufuata kipindi unanunua eneo kwa ajili ya makazi hapa mjini, kufanya uchunguzi kuhusu fursa za kiuchumi zilizopo na huduma za kijamii. Kuna wakati unahitaji kununua eneo sio kwa ajili ya kuishi tu na familia, bali huenda ukahitaji kuwekeza kwa kupangisha, kuuza baadaye ili kujiingizia kipato. Hivyo miongoni mwa majambo lazima kuzingatia ni upatikanaji wa fursa mbalimbali kama vile uwepo wa soko karibu, ukaribu na barabara kuu na wingi wa watu. Pia unatakiwa kuchunguza uwepo wa huduma za kijamii kama vile maji, umeme, shule na hospitali. Itakuepesishia kupata mpangaji, mteja kwa haraka. Unajenga katika eneo ambalo majirani hakuna, Maji hakuna, hospitali hakuna, barabara ni ndogo sana, baadaye unakuja kupata tabu hata kupata mteja bwana. Epuka sana bwana. Hatua ya tano ya kufuata kipindi unanunua eneo ama kiwanja kwa ajili ya makazi hapa mjini Dar es Salaam na kwengineko, jiulize kuhusu nyanja za usafiri na kufikika kwake. Wataalamu wanasema accessibility. Angalia sana urahisi wa usafiri katika eneo husika. Kuna wakati unahitaji kiwanja cha makazi lakini ni mbali na stendi, itakupa tabu sana endapo utajenga nyumba ya kuishi. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia suala la usafiri. Kama sehemu inafikika kirahisi, basi si vibaya ukajipatia ploti yako bwana. Mfuatiliaji wa Aisam Bestland Property Limited, huenda umehangaika kwa muda mrefu kutafuta kiwanja cha makazi hapa mjini, ila hujapata kinachokuridhisha kulingana na vigezo ambavyo tumeweza kukutajia hapo juu. Basi ondoa shaka bwana, ondoa shaka. Aha, ondoa shaka, tumekuandalia mradi wa viwanja uliopo Kisemvule VIP City. Viwanja ni vya kurasimishwa bwana, na unapata hati miliki ya Wizara ya Ardhi. Pia viwanja ni vikubwa kuanzia square mita 400, yani mita 20 kwa 20. Pia vipo viwanja ambavyo vina square mita 600, yani 20 times 30, lakini pia vipo viwanja ambavyo ni square mita 800 na kuendelea. Viwanja vyetu ni tambarare, ni vizuri na vipo eneo husika. Nikujuze kuwa eneo la shule limetengwa, eneo la zahanati limepangwa vizuri na usafiri bila tabu. Eneo la soko pia limetengwa. Pia barabara ni pana sana zitakazokurahisishia kupitisha vyombo mbalimbali vya usafiri bila tabu yoyote. Katika eneo hili kuna majirani wa kishua, hakuna tena tabu ya kununua kiwanja kisha kusubiri watu wajenge, bali unanunua kiwanja leo, unajenga leo, unamaliza siku ambayo wewe mwenyewe utahitaji kumaliza jengo lako. Itakuwa sijakupa jambo la msingi sana na la muhimu kama sitakutajia namba. Wasiliana nasi kupitia nambari 0748 14 18 71 au tutumie ujumbe mfupi WhatsApp, ndo namba yetu hiyo. Pia ukitupigia tutapokea. Nikujuze kuwa tamati ya kipindi hichi ambacho kimekujuza juu ya mambo muhimu ya kuzingatia kipindi unanunua eneo hapa mjini ni mwendelezo wa vipindi bora vinavyoendelea kufuata, kwani hapo baadaye katika video inayofuata tutaeleza vigezo muhimu vya kuchagua viwanja vya biashara hapa mjini. Usipitwe na video yetu, tunakuomba ulike, usubscribe na kucomment, kisha ubonyeze alama nyekundu. Ni kuase kuwa kinachozaliwa na ng'ombe ni ndama tu na masikio mapembe huotea nje bwana. Hivyo heshimu sana mikoba ya watu, kwani hujui imebeba vitu vyenye thamani kiasi gani. Ni kuase kuwa hapa kwetu utajifunza mengi na masuala mbalimbali ya viwanja. Usisahau kusubscribe, hilo litakuwa kubwa sana, kwa sababu utakapoachia video nyingine basi utaipata. Bye bye.